Shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Lugulu ni miongoni mwa shule ambazo zimenyimwa matokeo ya KCSE ya mwaka 2024 hadi uchunguzi wa siku 30 ukamilike. Ili kudhihirisha hali halisi ya huzuni walionayo, tulizungumza na Nancy ambaye si jina lake halisi. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi 699 waliopigwa na butwaa baada ya kupokea alama ya W, ikimaanisha kuwa matokeo yao yamezuiwa.
Nilikuwa najua nitapata grade yenye nimekuwa nataka, which is A. So jana ndio nilikuwa nimeweka news na ngoja ndo wakatoa hiyo link. Before niweke, I have this group ya class. Naona watu wanaanza kusema, "Ai, results zangu ni W." Kashanga W. Na nikadhani maybe ni mtu mmoja pekee, but ni kila mtu. Venye niliona niko na W, I felt like super disappointed. Juu sasa sikuwa najua like what's going to happen next.
Baada ya kutia fora kwa miaka 4, Nancy alikuwa anatarajia kupata alama ya A na kutimiza ndoto yake ya kusomea udaktari. Shule ya wasichana ya Lugulu inafahamika kwa matokeo bora. Mwaka 2023, mwanafunzi mmoja alipata alama ya A na wengine 64 walipata alama ya A-. Dadake Nancy alitueleza hofu iliyompata mtahiniwa huyo.
I saw the WW as the results. I even thought my phone had a problem, so we also checked with the other phone. My siblings checked, and everybody confirmed. I called her and she was crying. And in fact, when I came back to the house, I could see the tears had already dried.
Dadake ametoa wito kwa serikali ipunguze muda wa uchunguzi wa siku 30 ili kuwaondolea hofu mapema waathiriwa.
The economy has been very tough. Even raising fees from Form 1 to Form 4, you have to dip in your pockets and just ensure that everything has been paid. So we hope that the results will actually come out to just reduce the anxiety that we currently have. I won't be for the option that the results should be cancelled and that she repeats school. It will be a burden.
Uongozi wa shule ambao ulikataa mahojiano na vyombo vya habari uliwatumia ujumbe wazazi kuwahakikishia kuwa unashughulikia suala hilo, ila hawakutoa sababu za kuzuiliwa kwa matokeo hayo.
From the subject.
Harriet Chimea, K24.